Wanadhani ya sibongolala,
It's DJ
Tumejam usijifanye uja notice.
Wanadhani ya sibongolala,
Tumejam usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Thaa ici hakuna
Naomba sana sana.
ĩgũthiĩte imathiu.
Na kwanza anamwambia tuingie hivi, tuingie hivi. Wanapenda anamwambia tuingie hivi. Kumbe hey!
Nimeona tamaka na ndigwĩcirĩtie nginya ũhoro wa thimũ ĩno wage.
Watu Ana anamwambia aje tuingie hivi. Sio mtu ambaye mwenye alikuwa analia advice. Anamwambia, anaambiwa na mwenye ako nyuma tuingie hivi, tuingie hivi, tuingie hivi.
Watu wamekuwa wakilalamika ya kwamba Rais William Ruto mahali anaenda wezi wanamfuata, wanaibia watu. Sijui mnashangaa kwa nini. Mimi ninajua wakati mhubiri anatembea anafuatwa na wafuasi, wahubiri, ushers, watu wa kucheza gitaa, praise and worship, kwaya, wanafuata mhubiri. Ndio wakifika mahali ya ibada, kila mtu anafanya mambo yake. Sasa mbona mnashangaa William Ruto akifuatwa na ushers wake? Yeye tangu aingie kwa kiti ya urais kwa siasa, bwana, what is so wrong? You know, I like paying attention. Acha kushangaa. President William Ruto, ever since he came into politics, the only constant thing about his career is theft. It has been coming up. Hata ikizikwa, after a few days it comes up. And I want to remind you, take you down the memory lane. When President William Ruto was in the Youth for KANU in 1992, walikuwa wamekuja in a corporation na mtu anaitwa Cyrus Jirongo. Wakatengeneza kampuni inaitwa Venture Africa ya mabasi ya kubeba watalii from one place to another. And because Jirongo looked at William Ruto and he looked bright and so focused, hakunywangi pombe, let me give this young man a chance to run this company. William Ruto, Jirongo akidhani sasa ni kampuni yake anafanya kazi, kumbe President Ruto ameregister another company within Venture Africa. Kidogo kidogo Venture Africa imeanguka, William Ruto ametoka hapo na kampuni yake. Mwishowe akatukana William Jirongo akamwambia mambo ni kujipanga. Hiyo tukamaliza. 1999, when President Ruto was director of elections for KANU, 77 million was lost, got lost in the Kenya Pipeline Corporation. Mtu ambaye alishikwa akapelekwa ndani kwa wizi ya hiyo pesa is none other than President William Ruto. Akakuwa represented in court na mtu anaitwa Julius Sunkuli. Kama kawaida ya our justice system, hiyo kesi ikanyamaza. Tukakuja akiwa Minister for Higher Education. There was need for a TVET in every constituency in this country. And him as the minister, he was supposed to be the one to make sure that it happens. Pesa ya TVET in every constituency mysteriously haijulikani iko wapi. Akakuja akawa waziri wa agriculture. Scandal ya mahindi, president wa Tanzania ilibidi akuje hapa Atafute Raila Odinga amwambie, wewe, hii kijana yako inanunua mahindi hapa kwangu, na mimi nimetoa sheria kama nchi kwamba we are not exporting maize because we are facing food shortage. Kufanya uchunguzi, ikasemekana kumbe President Ruto ananunua mahindi chini ya maji na bei ambayo haifai. Raila akafuta yeye pesa ya mahindi akakula. Akiwa deputy president juzi, mkakumbuka, akapewa shughuli ya kusimamia Kimwarer and Arror. Yeye, Rotich, PS Kamau Thugge. Hata mahali tu ya kufyekwa, kufyekwa tu. Ukimuuliza, "Mr. Deputy President, what happened to Kimwarer? Where is it?" Sema, "It was supposed to be there." What happened? Unajua hawa waungwana, hawa wa kutupa mawe, hawa walikuja wakaleta handshake, hiyo mambo yote ikakwama. Saa hii yeye president. Sasa sijui watu ya kutupa mawe mlitupa mawe kazuia kujengwe Kimwarer. Saa hii yeye ni president. Mnashangaa akifuatwa na watu ya kuchukua simu, si wanaona motivation hapo? A mentor in a career very successful. Uanze kidogo kidogo kwa kampuni ya kubeba basi mpaka sasa wewe ni rais. You are such a mentor to so many people. So akikufuata wakufanya vitu, wewe umesikia akilalamika kwamba kuna watu wanaibiwa? Wewe umesikia mahali? Hajalalamika kwa sababu he's seeing himself in those people. Sasa nyinyi muache hii mambo mingi ya kusema ati watu wanaibiwa. It is a precedence he has set. Na ndio maana sisi tukikuja hapa tukisema RutoMustGo, when we say Ruto must go, we are saying theft must go, corruption must go, tribalism must go, and every other thing. Sasa wewe na nimegundua watu ambao wamekuwa previously very brilliant, when they start working with President Ruto, their brilliance significantly goes down. It's like you need to be with a considerable level of foolishness to support this government. Hauwezi tumia akili yako. That's why juzi Mbadi amekuwa akitumia akili mingi pale parliament akituambia mambo ya economy vile inafaa. Saa hii mambo inakwenda segemnege. As I finish, Mr. Speaker, the government is using an excuse of debt, public debt, to deny the Kenyan people their services and as an excuse to increase taxation. So public debt has become a problem. Wanatuambia kila wakati we are using 1.3 trillion to service debt on annual basis. We do not disagree with the government kwamba tuko na deni kama nchi. And as the sovereigns of this country, we have a duty to help the country pay the debt. But the question every Kenyan should ask themselves is, who took the debt? For what project? Did we as the sovereigns benefit from the debt? Wewe bibi yako akichukua deni kila wakati anakwambia kwa duka tuko na 700, unalipa tena tuko na deni. Inabidi ukuwe na mkutano na mtu wa duka umuulize, wewe nalipanga tu kila siku, hii deni haiishi. Sasa we need, just like CS Mbadi said before he was appointed, kwamba he will publish public debt, which loan was taken when, by who, for which project. We should know if the projects that were used to take debt were completed, and if not, who ate the money, so that the Kenyan people should not carry the burden they are not supposed to carry. Hatufai kuwa tunakuwa taxed, tunanyimwa services ati kwa sababu ya deni, na hiyo deni ilichukuliwa na mtu na akakula hiyo deni. People power. Murio munoko.
Second term labda urudie Sugoi Secondary.
Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi mazee.
We're being tear gassed. We have flags and banners, nothing else, nothing else. These young people have nothing else. Just bags, flags and banners, the Kenyan flag. How can you tear gas your own people? Listen to them. Listen to these children. They're the future. They're 80% of our population. 80%. If they decided to turn against us, they can. And that is what they're doing now. They're touching our ancestral land. Our ancestral land where we bury our people. How can you tax us on land that belonged to us forever, since time immemorial? Are we going back to a colonial situation? It is not right. These young people need a future. They have no jobs. Over 50% of our population who are under 35 have no jobs. We cannot start taxing them when they have no jobs. We're taxing the jobless and we're telling them to take a loan. And then when they start working, they're indebted. It is not right.
Maneno ishike, tuko half time saizi. More time tu. Because there's no way absolutely you're going to use our public resources for your own personal gain, for your own political gain. We are watching you. Mi sipendi ufala wanapeana 20 mic, 100 mic hapa hivi. Wasee hapa JKUAT hawana fee. Hapa SHA haifanyi. Makeja hazijengwi. Alafu tuko hapa na tuna relax tu hivi tu yani. Mimi I don't buy that story, to be honest. I feel like this person anaona si mafala. He's forgetting away one of the most educated generation ever in the Republic of Kenya. And we are not going to sit down for this nonsense. We're going to do something about it. They have like 60 years, I don't know, they're 60 years all of them, mostly averagely in parliament, 60 years. So roughly wako na miaka mbao kuishi. You know how many years we have? 80 plus. And we're going to sit down and watch them ruin our country. Sio kuza hatuwezi. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Na hii ni warm up, by the way. We are coming back very hard. I think wanaona sisi tuko majoka. We are coming. Yeah.
Na maybe ujumbe kwa maGen Z huko nje na watu ambao wanapigania haki yao.
If it was easy, everyone could do it. But it's not easy. The future is very bright. We must not tire. We must fight on forever and forevermore until our country changes. If South Korea did it, if Singapore did it, if China did it with 1 billion people, what's wrong with Kenya? Nani hao majamaa tu ni group mdogo hapa hivi wake 92. 92 ama 96. I don't even give a damn right now. This is a small group. We need to get rid of them and put new people there.
People. This happened yesterday night at the Nairobi Street Food Festival. And let me tell you Kenyans, kama hii ni usiku watu wanapiga kelele hivi na wamejaa hivi. We ati RutoMustGo. Anyway, aluta, aluta. Gen Z wameamua mission ni moja sasa. Kazi ipo mikononi mwao.
Kenya, if you ask who is going to be the next president, watakwambia hatujui. What we know is Ruto must go. But about the next president, they don't know. And they're not interested to know. The only thing they know is Ruto must go. Hata mimi ukiniuliza who will be the next president, I don't know. What I know is Ruto must go.
Yeah. Just ensure no one trespasses around here, eh?
Yes, sir. We have already harvested the first bunch.
So after here, just plant sugarcane, sugarcane, sugarcane. The land should not remain idle. Sawa?
Kindly be patient, please. Mheshimiwa will see you in 1 minute.
Najua mshasikia tukiingia ni kublast huko anga bado na chuklo madam so anguka nao itabaki.
Hey, that was fast.
Are you forgetting whom I am?
Come here, Fresh.
Not yet.
Later.
When me say happy time, happy time.
Hii nayo siwezi taka kuachwa nyuma. Guys, we are doing BN's massive following. We are getting BN to 1 million followers because BN is who he thinks he is. I mean, kipara bila pesa ni kidonda.
Tulipatana Bongo. Tulipatana Bongo na Mikocheni, kwa zangu bichi na upepo wa bahari. Alinipita kama meli, anayumbayumba kibonde za kishenzi. Ah, oh, Mikocheni, nikamfuata utadhani zombi. Habari gani, mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema, nikamwambia aje, namwambia kwangu nimshike wapi yo, nataka moyo wangu wewe. Watangoja sana wakidhani hatutachana, na ichapo siku na mchana ya. Yani namaanisha kwamba
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, we've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We the Gen Z are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not.
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, we get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza. We work hard, we push our boundaries, but when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimatter mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID. Salute you all.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency.
and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wakenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mutakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Hello.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the soup. What song? Yeah, that song. That song? Maybe I think about it. Oh, no. You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh. Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyie mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi.
Na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao maGen Z wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu Wakenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana maGen Z?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo haiendi bana, mambo haiendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye, nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto, unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mkuwe hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha, sha, sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi. Na hawa wananchi hawa, they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana. Tukiwa kama people, kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! Victory!
Story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Now the next election, Unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
yes,
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.